Nafsi hizi zimefichwa mambo, roho zetu, nyoyo zetu zimefichiwa mambo mengine hatuyajui, anayajua Allah tu peke yake. Hivyo tumwachie Mungu ahukumu vile mwenyewe anajua vya kutuhukumu. Kama ni masala ya elimu, basi Allah anajua zaidi. Kama ni masala ya mali, basi Allah anajua zaidi. Kama ni masala ya jaha, basi Allah anajua zaidi. Kama ni masala ya utajiri, ufakiri, basi Allah anajua zaidi. Kama ni masala ya leo na kesho, Allah anajua zaidi. Kwa hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu kila kitu chake. Sisi tunachotakiwa tubaki katika taa yake, tumheshimu yeye, turidhike na kile anachotuhukumia, ndipo tutapopata radhi zake katika ulimwengu huu. Tuba liman taraka dunya qabla an yatrukuhu wa bana qabrahu qabla an yadkhuluhu wa ridha rabbahu qabla an yalqahu. Kapata saada atakaiacha dunia kabla haijamwacha, akatengeneza kaburi kabla kulitengeneza, kabla kuliingilia, na akaridhiwa na Mola wake kabla ya kukutana na Mola wake. Tukufu Islam, inshallah tutarudi tena siku ya Alhamisi inayofuata katika darsa zetu za hapa. Kutoka leo imeanza na wiki inayofuata tutaendelea hapa hapa Masjidi Nabawi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah وقض جميع حاجاتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.